Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Nuru TV, leo twende tukasome ndoto tano hizi ambazo ukiziota basi zina uhalisia, ni ukweli, lakini hutakiwi kumuhadithia mtu yoyote, iwe ni siri juu yako. Na endapo utaamua kumuhadithia mtu yoyote, basi jitahidi utakayemuhadithia uwe unamuamini sana. Naam, kwanza kabisa nianze, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameeleza mtu yoyote atakayeota ndoto za sampuli hizi basi ni kweli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote ambaye ataota amemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usingizini, basi amemuona kweli Rasulullah. Na pia akaeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye atakayeota anakula, basi pia amekula kweli. Kwa angalia pale ambapo kama umeota unakula, basi jitahidi sana kumwomba Allah tabaraka wa taala ili kama umekula kitu chochote kibaya kipate kukuondoka katika mwili wako inshallah. Sasa tuingie katika somo moja kwa moja, lakini kabla hatujaingia katika somo ni kueleze tu moja ya watu ambao walikuwa na tafsiri ndoto, basi miongoni mwao ni Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye alijikita katika kutafsiri ndoto na alikuwa ni mtafsiriji ndoto wa hakiki, wa uhakika kabisa. Akikwambia hiki maana yake ni hiki, basi inakuwa ni hiki. Hivyo basi katika elimu ya kutafsiri ndoto ipo na vipo vitabu ambavyo vinavyoelezea hivyo, na baadhi ya maulama wameelezea kuhusiana na jambo hili la ndoto. Tukianza na mtu ambaye atakayeota ndoto zake zinakuwa zina uhalisia na zina ukweli. Kwanza kabisa wanaeleza maulamaa ya kwamba ndoto ambayo utakayoanza kuota kuanzia usiku wa ukweli, kwa mfano kuanzia saa 7 kuendelea na kabla haijachomoza alfajiri, basi tambua ndoto yoyote utakayoota muda huu, basi tambua inakuwa ina uhalisia, ndoto hiyo sipuuze. Lakini ndoto nyingi ambazo utakazoziota asubuhi, mchana, hizi nazo pia inatakiwa uziangalie lakini mara nyingi zinakuwa ni ndoto ambazo zinazosababishwa na mashetani tu wa kawaida, yani ni ndoto tu za kawaida. Lakini pia tunaelezewa hapo hapo kwa mwenye kuota hizi ndoto za kawaida za mchana, ukiwa unaota ndoto alafu baadaye inakurudia, ni kwa mfano unakiota kitu fulani alafu baadaye unakiona ni vile vile, yani unakuwa unaota ndoto za sampuli hizi. Unaota labda umekwenda sehemu fulani alafu kesho yake ukaipata safari ya pale pale bila ya kutarajia au bila ya kupanga. Basi wewe ukiwa una ndoto za sampuli hizi mara kwa mara zinakutokea,
basi pia inakuwa wewe una kitu fulani wanaita ihlam, una ndoto za irham, ambazo ndoto ambazo unafahamishwa kitu fulani mbele yako kuna nini, unatakiwa uzinduke na uwe unafanya majambo fulani. Haya, twende moja kwa moja katika somo ambalo ukiota ndoto hizi tano basi hutakii kumsimulia mtu na maana yake ni aina fulani. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto usiku kuanzia saa 6, saa 7 kuendelea kabla ya alfajiri, umeota ndoto unakunywa maziwa au umebeba maziwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe nyota yako ni nzuri na Allah tabaraka wa taala mbele yako amekuandalia mambo mazuri. Kwa mfano kama unafanya biashara, basi biashara yako itakuwa ipo vizuri kabisa, au ni ndoto ya kwamba una kheri kubwa sana mbele yako. Kwa hiyo Jitahidi kutekeleza adhkari na kumwomba Allah tabaraka wa taala akutimizie majambo yako na mambo yako yawe mepesi. Kuna dua ambayo ni nzuri sana ukiomba kwa mtu ambaye uliota ndoto hiyo, basi wallah, yani mambo yako yanafunguka na yanakuwa mepesi kabisa. Ni ndoto ambayo unamwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Ni ndoto ukisoma dua hii, basi ile ndoto inakwenda vile vile ambavyo ulivyoota, inakuwa inaleta maana nzuri kabisa. Pia ndoto ya pili ambayo ukiota usimsimulie mtu, kwa sababu watu ambao wanaojihusisha na mambo ya kichawi na mambo ya ushirikina, haya mambo wanayaelewa. Sasa wanapoona kama wewe nyota yako inakwenda kwa vizuri, ni ile min sharri hasidin idha hasada, ni lazima watakuja kukufanyia uhasadi, lazima watakuja kukuchafulia nyota yako, yani kwamba wanakuja kukuharibia mipango yako ambayo baadaye kitu gani utakipata. Ndio maana tunasema usisimulie na usipende kusimulia kila kitu chako ambacho kinakuwa kina kheri ndani yake, kwa sababu husda ni nyingi sana. Naam. Ndoto ya pili, ukiota ng'ombe samin, kwamba ng'ombe amenenepa. Kuna ng'ombe ambaye amenenepa, yani ng'ombe mnene, basi pia hii ni ndoto ambayo wewe katika biashara yako au katika mazingira yako Allah tabaraka wa taala amekuandalia vitu vyenye kheri juu yako. Kwa hiyo jitahidi pia kutekeleza adhkari kwa wingi na kuomba Allah tabaraka wa taala akufungulie mlango wa riziki. Lakini hapa hapa kuhusiana na masala ya ng'ombe, endapo utaota ng'ombe mwembamba hana nyama, dhoful hali, amedhoofika, basi pia jitahidi kumwomba sana Allah tabaraka wa taala. Ni ishara ya umaskini, ni ishara kwamba wewe unatakiwa uzinduke kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwani unakuwa ni dhoful.